Has not borne fruits. The family is now asking for help from the government to enable them bring their loved one home for burial. Sakali Dalmus reports.
This tent here can best tell the tale of how long the family of the late Judith Adhiambo has been waiting for her body to be brought back from Saudi Arabia. It is now 43 days and the hopes are diminishing. George Otieno, Adhiambo's husband for over 20 years, is devastated. The couple has 4 children.
Tuulize baba, mama yetu iko wapi? Sasa na shindo ya kuelezea. Shindo. Sasa mimi naomba tu serikali tusaidie mwili ifike hapa Kenya. Hiyo ndio mimi naomba tu Mungu wangu.
The moment he starts speaking about his late wife, he breaks into tears.
Hata kuongea inanishinda baba.
Adhiambo's 4 children are also in distress, and those in school are unsure if they will concentrate if they report back on January 23rd before burying their mother.
Tena sasa imemaliza sasa mwezi 2. Mpaka hata marafiki zangu wamechoka. Sasa nabaki nakaanga hapa peke yangu. Wamekaa hapa wamechoka. Nitafanya nini baba? Sina uwezo. Mimi ndo baba, mimi ndo mama.
Kama ni mwili watuambie hakuna, tujue penye tutaanzia. Ndio hizi shule zinafunguka, ndio hawa watoto nafaa waende shule. Tujue tutaanzia wapi, watoto watasoma aje, matanga yenyewe ndio hii tumeweka hapa mahema. Watu wanasema sasa wamechoka, wameenda, wametuachia sasa msalaba.
The late Adhiambo died on November 27th, 2022 in Saudi Arabia. Adhiambo has been described as a jovial, selfless and honest lady who decided to make a long trip to the Middle East in order to provide for the family.
Sasa penye anafanya kazi pale wakakosana, kazi anafanya akasema kazi ni ngumu, wakamrudisha kwa embassy ya Kenya. Wakamhold 2 months. Sasa mwisho ndio Sunday. Akaongea na watu wake hapa tu. Sasa Monday mimi naku. Sasa mimi napiga simu kutoka huko, jamaa anapiga simu ati Mama Jose amekufa. Nikamwambia amekufaje? Saudi Arabia kuna mama mmoja sasa tu sijui nani alipiga simu akasema mambo hii si mambo ya nini nini, ati Mama Jose sio amefanyia postmortem. Sasa hapo ndo amekaa tena akasema si wiki akasema almost 2 weeks anakuja. Mpaka saizi mimi sijaona mwili hapa. Ndio tarehe 11 toka agent kuna huyu kwa tupiga simu tulikuwa ninaenda, lakini baadaye akakuja akazima simu.
Anthony Kamau, in charge of the agency that processed Adhiambo's travel, says he's also in the dark. He said he tried to reach the Kenya embassy with no progress. Sakali Dalmus.